Uliyevaa njano simama. Weka mkono kwenye kifua namna hii. Tazama mkono wako. Diana ni nani?
Mimi hapa.
Can I prophesy?
Prophesy.
Nitabiri ama niache?
Tabiri mwana wa nabii.
Nauliza nitabiri ama niache?
Prophesy.
Inua mkono mnaisema tabiri baba.
Tabiri baba.
Weka tena mkono mama kifuani. Tazama mkono wako. Ngenza. Ngenza ni wapi?
Ndo ninakoishi.
Prophesy. Prophesy.
Wakati niko nazungumza hapa, ninaona hazina yako imefungwa.
Amina.
Ninaona watu watatu wamesimama nyuma yako.
Amina.
Wamesema, Diana, mwanaume akuache ubaki uteseke ili tufaidike sisi. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Wakati niko naongea na wewe, Mungu ameniambia niombe kwa ajili yako, kwa sababu hao watu watatu wiko nyuma yako wameleta roho ya kutofarakana kati yako wewe na mumeo.
Amina. Amina baba.
Amani ndani haiko.
Amina.
Na hata hivi niko naongea, kuna uchawi umeweka chini ya kiuno chako.
Amina baba.
Unapata maumivu kwenye kiuno, unasikia vitu vinatembea mwili mzima.
Amina.
Umehangaika sana, unatamani Mungu akusaidie.
Amina.
Na hata hivi ulivyokuja, unakuja kwa nini uko unateseka usiku wa ulali, unavitembea na vitu mwilini?
Amina. Amina baba.
Ndio kilichokuleta.
Ndiyo baba.
Unifuate.
Prophesy. Prophesy.
Mungu ameniambia nikuombee ili upone.
Amina baba.
Na leo ndio siku ya mwisho wa mateso yako.
Amina. Amina baba.
I say, inua mikono juu namna hii. My Father.
Kunimaliza, wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza. Ulisema utoniacha, ulisema utoniacha,
Sema, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha.
maadui wangu ni wengi, maadui wangu ni wengi,
Habari mama. Ni nani yako huyo?
Dadangu.
Dada yako.
Ndio.
Godfrey ni nani?
Mume wake.
Mume wake.
Ndio.
Naomba huyu mwanamke asitoke, nibebe na huyu hapa, leta mbele.
Igwe.
Umekuja na nani mwingine?
Mimi tu na dadangu.
Kidodi. Kidodi ni wapi?
Njia ya huko kama unaenda nini Kilombero.
Kama unaenda
Kilombero.
wapi?
Kilombero njia kama.
Kama unaenda Kilombero.
Ndio.
Oh, ndo ulikotoka.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Shakila.
Unaitwa Shakira.
Ndio.
Veronica naye ndio aliyelala.
Ndio.
Ni nani yako?
Dada yangu.
Kabisa.
Ndio.
Wa baba mmoja, wa mama mmoja.
Mama. Ndio.
Kwa nini unataka kuwa dada yako?
Kumua dadangu.
Nakuuliza swali. Kwa nini unataka kuua dada yako?
Siwezi kumua dadangu.
Hawezi kumuua dada yako.
Ndio.
Ninaona ulisafiri, ni mwezi mmoja umepita, na ulikuwa kwenye basi ya Superfeo, umeelekea mali panaitwa Songea.
Ukashuka ukaenda mahali ninaona kama bwawa, kama ziwa, kama bahari. Ninasikia jina linaitwa Nyasa. Ninaona unaingia kwa mganga wa kienyeji ukiwa na Godfrey. Ni kweli?
Si kweli.
Na wakati ulipofika kwa mganga, ninasikia uko unabeba nguo ya ndani ya dada yako, unampatia mganga, unamwambia unataka afe, na wamekupa dawa, wewe na Godfrey mkapanda gari mkarudi mpaka nyumbani, na ulipika chakula, na hichi chakula ulipika wali na kitu kinaitwa njegere, ukamwekea dada yako akala. Na leo ni siku ya 6 sasa, umeenda hospitali, umeenda popote, haiwezekani. Na hapa alipo anabaki na masekunde ya kupumulia ili aweze kumalizika. Ni kweli ama si kweli?
Si kweli.
Okay. Si unasema si kweli?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Sasa nitakachokifanya ni hiki hapa. Tukubaliane. Kama si kweli, ninaamua dawa iko ndani ya tumbo ya dada yako ikuingie wewe. Na kama si kweli, dada yako atainuka. Umeelewa? Na utabaki hapo hapo uliposimama, hakuna kitakachokukuta. Si ndio? Sogea kidogo. Ah?
Kweli.
Utasema. Hebu chapa makofi kwa Yesu wewe. Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Kwa sababu shemeji alikuwa ananilazimisha sana.
Na hii mimba iko tumboni ni ya shemegi yako.
Ndio.
Yes.
Kumbe hawa wasanii wa duniani wanaimbaga vya kweli eh? Ainaga ushemegi.
Tunakulaga.
Eh? Nyinyi mnaokaa na mashemegi nyumbani muwe makini. Inua mkono wako juu, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Mungu ninayekutumikia na Mungu mwenye nguvu. Ninaenda mahali kwa mganga wa kienyeji. Aya, wote wekeni mkono, twende Nyasa. Weka mkono, Nyasa iko wapi? Aya, twende Nyasa, twende tutoke hapa tufanye zuu, panda. Aya, twende shuka Nyasa. Ingia kwa mganga wa kienyeji, zui, piga kibao, pa, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Aya, nyang'anya nafsi ya mwanamke, beba, twende zuu. Aya, njoo nayo. Aya, sasa weka mkono juu, fanya hivi, zungusha, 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 zungusha. 1, 2, 3, sema moto. Moto. Sema tena moto. Moto. Sema tena moto. Moto. Sema tena moto. Moto. Sema tena moto. Moto. Sema tena. Moto. Sema tena. Moto. Sema ya mwisho.
Moto.
Ah, we ni nani unataka kupigana na mimi? Ah, we robot. Aya, nakuchoma kwa huyu moto. Piga kile uende haraka. Unaenda na kumaliza leo. Aya, 1, 2, 3. Thanks.
Tafuta njia haraka. Niko na kuchoma kwa moto. Ninakomboa nafsi ya mwanamke huyo. Atakufa tena kwa jina la Yesu. Aya, 1 2 3. Sasa hivi na upotee. Aya, aga. Twende haraka. Kuna nini umeweka ndani yake? Umeweka nini ndani? Ha? Kila roho zote nazichoa leo kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ngoma inabaki sasa, tuinue huyu ambaye wataka kuua hapa. Inua mikono yako juu. Baba, maji haya na yabadili kuwa moto na nguvu zako. Jesus. Veronica. Veronica. Wakati Yesu alipofika makaburi ya Lazaro, aliita Lazaro, Lazaro, Lazaro. Naye Lazaro alitoka katika chumba alichofungiwa sanda. Nami saa hii natumaini umesikia maombi yangu. Hujawahi kufeli toka nikianza huduma nawe miaka 12. Ninahitaji kuona ushuhuda wako na muujiza wako juu ya mwanamke huyo. Mungu, usimame na utetee mwanamke huyo. Mkoa wa Iringa utambue ya kwamba wewe ni Mungu. Saa hii ninatuma moto ingie ndani ya mwili wake. Mishipa na mapigo ya moyo ikawe salama. Ninatazama juu, machozi yangu inamiminika kwa uchungu na kwa nguvu zako. Ninakutumainia wewe, haujawahi kufeli wala hujawahi kushindwa. Ninafuta roho ya mauti juu ya mwanamke huyo. Veronica, Veronica, Veronica. Aya, anza tapika kila walichokuwekea ndani ya mwili sahihi. Kwa maji haya, Veronica, uwe mzima kuanzia sasa. Moto wako utembee ndani ya mwili wa Veronica. Aya maji haya gisi kunaingia kooni, ndivyo Veronica awe mzima kuanzia sasa. 1, 2, 3. Inuka mwanangu. Veronica, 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 simama. Nipe mkono wako. Simama. Inuka. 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 You are free in the name of Jesus. Uko huru kuanzia saa hii. Hakuna mauti itakayokukota. Veronica? Wewe ndo Veronica? Simama. Hiyo miguu imetiwa nguvu, simama sasa.
Yes.
Kilichofanyika hapa utaniamini?
Nakuamini kwa kuwa wewe nabii unatabiri.
Kwa kuwa ni nabii natabiri. Ah, okay.
Amen.
Godfrey ni nani? Godfrey ni nani?
Mume wangu.
Mume wako. Na unaye mtoto mmoja?
Eh.
Umezaa naye mtoto mmoja.
Eh, wa kiume.
Huyu mdogo wako juzi alikuwa anakuambia, anasema, alikuwa anakuambia sio juzi, ni siku zimepita sasa. Alikuambia anasema hajaenda kwenye siku zake, mwanaume aliyempatia mimba aeleweki.
Aliniambia.
Alikwambia?
Eh.
Na baada ya hapo kaanza kuumwa.
Eh.
Alikuja kufuata akakuomba hela 200,000.
Eh, aliniambia.
Na ukampatia.
Mm.
Hela yako hiyo 200,000. Hiyo 200,000. Ndio mdogo wako alikwenda kurogea kwa mganga wa kienyeji. Leo nasema machozi ya samaki baharini haionekani. Niseme nisiseme? Hii mwanangu nilikuwa niko nakupa ilikuwa after chicken. Pokea chicken sasa. Unaona hiyo mimba iko nakwambia ni ya mume wako. Mimi simo. Mimi cha kwangu mimi nafanyaje? Nimefanyaje? Nyumba yako uliojenga kwa jasho yako ndio ilitaka kukuuisha wewe, mdogo wako na mpenzi wako. Mume wako alikuambia anasema amepata safari ameenda Tunduma. Siku hiyo hiyo mke mdogo wako alikuwa anakuomba hela na kuambia kuna mahali anataka kwenda kufanya interview ya kazi Songea.
Ndio.
Na ukenda naye ukamkatia tiketi na 200,000 ukampa. Hiyo tiketi uliyokata ndio ilikuwa safari ya mwanaume wako na huyu mdogo wako kwenda Songea kwa mganga. Na wakati waliporudi alikuletea keki.
Ndio.
Na baada ya kukupa hiyo keki alikupikia wali akaweka njegere. Na akakwambia, dada, leo nimependa nikupikie chakula kitamu unachokipendaga.
Nakumbuka nabii.
Na wewe kwa uroho ukapiga msosi. Sasa mimi naongea tuona pale utaenda kukaa. Salitaka kumuua. Salitaka kuua. Kama dada yake angekufa, angeenda wapi? Oh, manabii ni wachonganishi. Mimi sio mchonganishi, mimi naongea ukweli.
Amen.
Hii mtanisamea. Hii ya leo. Baba, ndio maana wananichukiaga. Uko unaelewa muziki huo? Naendelea.
Amen.
Sasa unafanyaje hapa? Ni bora nikurudishe ufe uende kuzimu ama?
Hapana nabii, kwanza nashukuru.
Sasa mbona kama unataka kuruka?
Nashukuru nabii kwa kunisaidia. Nani? Mdogo wangu nimekosea nini mimi?
Ulichomkosea si urembo. Haleluya. Wangapi kutamani leo ule aliyemrogwa akamate na yeye?
Amen.
Unisikilize kwa makini, nataka kumaliza ibada. Haleluya.